Kwa uchunguzi ambao sio rasmi lakini ni story ambayo ni kubwa sana. Unaambiwa kwamba mwalimu wa hesabu shuleni huko hata awe fair vipi wanafunzi hawampendi. Yaani mwalimu wa hesabu anaweza kawa hata anakuja asubuhi anawagawia wanafunzi karanga anawafundisha, lakini wanafunzi watasinzia. Hii imekuwa ni kasumba na somo la hesabu limekuwa likiwapelekea moto wanafunzi wengi sana na kupata changamoto ya vitu kama hivyo. Sasa wanafunzi hawa wameamua kufanya kitu cha tofauti, wamekuja kubadilisha upepo kwamba mwalimu wa Mase anaweza kawa mtu fulani wa kustahili hata kupewa zawadi pia. Mwalimu wa Mase anapaswa kupendwa, sio kuulizwa tu hapa ni wapi. Unaambiwa ni hisia za furaha zilizopitiliza hadi kuleta machozi katika mashavu ya Emmanuel Kipaho ambaye ni mwalimu katika shule ya sekondari Chamwino mkoani Dodoma baada ya kupewa zawadi ya baiskeli na wanafunzi wake. Wanafunzi hawa waliamua kumpa mwalimu huyo zawadi ya baiskeli. Kwa nini waliamua kumpa mwalimu huyo zawadi ya baiskeli? Tukio hili linalandana na msemo unaosema chanda chema huvikwa pete. Naam, amini kwenye hiki ambacho mimi ninakizungumza. Hivi ndivyo ninavyoweza kusema kwamba jabali hili la somo la hisabati ambalo hutembea takribani kilomita 8 kila siku kuwahi kutimiza ndoto za watoto wa Kitanzania katika shule hiyo. Unaambiwa umbali ambao mwalimu anaishi ni kilomita 8 mpaka kuifikia shule ambayo anakwenda kufundisha somo la hesabu, somo la hisabati. Kutokana na kujitoa kwa mwalimu huyo, wanafunzi wanaosoma kidato cha sita katika shule hiyo waliamua kumshtukiza kwa kumzawadia baskeli. Yaani waliamua kumsurprise mwalimu huyo. Kwangu ilikuwa ni surprise ya kushtukiza, yaani alinukuliwa mwalimu huyo akisema hivyo kwamba alipigiwa simu na mwalimu mkuu msaidizi, yani second master, akamwelekeza kwamba wanafunzi wanahitaji shuleni Jumamosi. Yaani wanafunzi wanamhitaji mwalimu huyo shuleni siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa ni Julai 29 mwaka huu, miezi michache iliyopita. Mwalimu huyo akamuuliza second master, kuna nini? Second master hakumjibu, badala yake akamwambia kwamba na yeye pia afahamu, ila amesema kwamba anahitajika. Alinukuliwa mwalimu Kipaho akizungumza hivyo. Mwanafunzi wa kidato cha sita ambaye anafahamika kama William Zawadi, yeye amesema kwamba wazo la kumpatia zawadi mwanafunzi huyo lilikuja baada ya kutambua kuwa wanafunzi wa shule nyingine hawakuwa wamefika mbali kama wao walipofika. Wakagundua kwamba hesabu somo hilo topic wameenda topic nyingi sana wamezifuta, alafu mwalimu anatembea kilomita nyingi sana kufika shuleni. Kwa nini wasimzawadie zawadi hiyo? Wakajichanga wakamzawadia baskeli. Mwanafunzi huyo amezungumza lengo na sababu ya wao kumchangia mwalimu huyo baskeli. Unaambiwa mara baada ya kumaliza likizo walijadiliana na kuona ni kwa namna gani wamnunulie baskeli atakayotumia kama usafiri kwenda na kurudi shuleni, kwa sababu wanafunzi hao hawakuwa na uwezo wa kumnunulia mwalimu gari wala bodaboda. Anasema kwamba katika fedha zao za matumizi kila mwanafunzi alijitolea shilingi 5,000, yani wanafunzi hao wakachanga kiwango cha shilingi 5,000 kila kichwa, ambapo kwa idadi yao wakapata shilingi 190,000, wakaenda kumnunulia baskeli mwalimu wao. Huu ni upendo wa agape. Ndiyo maana mwalimu Emmanuel Kipaho aliweza kububujikwa na machozi ya furaha kutokana na upendo ambao wanafunzi hao wa shule ya sekondari Chamwino mkoani Dodoma waliweza kumuonesha mwalimu huyo. Kipi cha kujifunza? Ukiishi vizuri na watu wataweza kukusaidia, ukiishi vibaya na watu hawataweza kukusaidia. Mwalimu Amase aliishi vizuri na wanafunzi wake, anaishi vizuri na wanafunzi wake, ndio maana wakajibana bana kwenye kile kidogo alichonacho kuweza kumchangia mwalimu. Ni namna tuna mchango wa baskeli kwa mwalimu wa Mase. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Unataka mito ya kisasa, mashuka, blanket, mazuria, ili uweze kuhakikisha kwamba nyumba yako inapendeza, hakikisha unawaona Mama Sabrina Fashion, kwani pia wanauza neti za kisasa. Mbu isiwe kikwazo kwako. Ukitumia neti zenye ubora kutoka kwa Mama Sabrina Fashion, malaria utayasikia redioni. Mimi naitwa Comic Cliff. Ni namna tu, nyuma ya kamera yupo MD6 mtakatifu kuhakikisha kwamba mimi ninaonekana hivi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.